بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي، ويلوح لي ما بين زمزم والصفا، عند المقام سمعت صوت منادي، يقول لي يا نائما جد السرى، عرفات تجلو كل قلب صادي. نال من عرفات نظرة ساعة، نال السرور ونال كل مراد، تالله ما أحلى المبيت على منى، في ليل عيد أبرك الأعياد.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة، وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه، ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. قل إن الله يضل من ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Ndugu katika iman, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatakabali haya ambayo kwamba walimu zetu wameyaanzisha na yawe ni mfano mzuri kwa wale watakaokuja baada yao insha Allah. Maudhui au unwani ya muhadhara ambao nimepangiwa ni alqalbul mutmainnu, moyo uliotulia. Na inshallah muhadhara wetu tutauzungumza katika vipande vinne. Kipande cha kwanza kitakuwa ni muqaddima na fusuli tatu. Kwa hivyo muhadhara wetu utakuwa una muqaddima na fusuli tatu. Katika muqaddima wa muhadhara huu tutazieleza almustalahatu thalathatu, mustalah tatu. Tunapozungumza neno moyo uliotulia katika Qur'ani, kuna mustalah tatu ambazo Mwenyezi Mungu mara nyingi alizitumia kueleza maana ya kutulia. Kwa hivyo moja kwa moja tutazitaja hizo mustalahat ili tukiingia katika maudhui, iwapo tutaitaja aya ama tutaitaja hadithi na twaiona aya ile haikutaja neno tumaanina, tujue kwamba mustalahati zinazotumika katika neno tumaanina sio tumaanina peke yake. Kuna na mustalahati zingine ambazo zatumika tofauti, lakini maana yarudi pale pale. Mustalahati zenyewe, ya kwanza ni neno al-amnu, amani. Mustalahati wa pili ni neno at-tumaninatu, ambao ndio unwani ya muhadhara, na neno la tatu ni as-sakinatu. Haya ni maneno matatu yalotofautiana majengo, lakini maana ukiyapeleleza katika Qur'ani kwa ufahamu unaotoka kwa wanazuoni wetu, watuambia Mwenyezi Mungu ameieleza tumaanina ndani ya Qur'ani kupitia haya maneno matatu. Istidlali ya al-amnu katika Qur'ani ni ipi? Mwenyezi Mungu ameeleza katika Suratul Baqara, bismillahir rahmanir rahim, wa idh ja'alna al-baita mathabatan linnasi wa amnan. Na aya imeendelea, kumbuka tulipoijalia hii nyumba ambayo ni Al-Kaaba kwamba ni mathabatan, ni sehemu ya watu kupata thawabu, ima kwa kufanya ibada au kwa kuketi tu pale katika Al-Kaaba. Mungu amejalia ni marji ya watu kupata thawabu, au waweza kusema ni sababu ya watu kupata thawabu. Na hadithi katika hilo ziko wazi kwamba swala moja katika Al-Baitul Haram yawa ina ubora zaidi kuliko kwenye misikiti mingine, na mfano wa hadithi kama hiyo. Wa amnan, na ni amani. Amani iliyokusudiwa hapa ni utulivu, kama ilivyonukuliwa kutoka kwa Alimamu al-A'zam Abu Hanifa na baadhi ya mafukaha wakieleza wasema, lau mzinifu muhsan, mzinifu ambaye ameoa, na lau mtu mwizi ameshikwa ataka kufanyiwa ile haddi, akakimbia mpaka akaingia katika haram, katika Baitul Haram ya Mwenyezi Mungu, basi wanazuoni hawa wasema haifai mtu huyu kutekelezewa haddi pale, ataachwa mpaka akitoka atatekelezewa haddi wapi? Nje ya Al-Kaaba. Kumaanisha pale ni mahala pa amani, ni mahala pa utulivu, ni mahala hapataki fujo. Na katika fiqh tunapozungumza masala ya mtu kukimbilia katika Baitul Haram, lazima tutofautishe Baitul Haram na neno Al-Haram. Haram ni kiwanja, Baitul Haram ni ndani ya Al-Kaaba. Masala haya utayapata kiurefu ukiyatafuta katika vitabu vya fiqh. Almuhim, sisi twalichukua neno amnan lililotumika katika aya Mwenyezi Mungu amelenga utulivu. Utulivu wenyewe ni gani? Ni yule aliyekimbilia pale apate amani na apate utulivu. Hiyo ni ya kwanza. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha jaahum amrun minal amni awil khawfi adha'u bihi, linapowajilia wao jambo ambalo jambo hilo lazungumza kuhusu amani, kuhusu utulivu, au ikaja habari yaeleza kuhusu khauf, jambo la kuogopesha au lenye madhara, adha'u bih, wao hutangaza kabla ya kuhakikisha ile habari. Mahallu shahid amrun min al-amni, kwamba hizi mustalahati au haya maneno hutumika katika kutafsiri neno utulivu katika Qur'ani. Huo ni mustalah wa kwanza. Mustalah wa pili ni at-tumaninatu, utulivu. Mwenyezi Mungu hueleza utulivu katika Qur'ani wakati mwingine kwa kulitumia neno at-tumanina. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu amekipigia mfano kijiji fulani katika Qur'ani ambacho kilikuwa na amani, kilikuwa na utulivu, riziki zake zilikuwa zikija nyingi kwa njia ya usahali, lakini walipozikufuru neema za Mwenyezi Mungu, Mungu akawaondoshea amani na utulivu, akawaletea njaa na hofu. Mfano huu ulama almufassiruna wasema Mwenyezi Mungu aupigia mfano mji wa Makka. Kabla ya kutumilizwa Bwana Mtumi, ulikuwa ni mji ambao kwamba una amani na una utulivu, kama ilivyoelezwa katika baadhi ya aya zingine. Ni mji ambao kwamba hauna sampuli ya ukulima, lakini matunda yote yapatikana pale. Watu katika miji iliyoko karibu lakini nje ya Maka wafanyiana uovu, lakini wakifika ndani ya haram uovu ule hawawezi kufanyiana. Mwenyezi Mungu ikawa ausifu mji wa Maka, lakini walipozikufuru neema za Mungu, yani alipotumilizwa mtumi akawaletea Uislamu, wakamkataa mtume na wakampiga vita, Mwenyezi Mungu akabadilisha zile neema zake akawapa njaa. Ukisoma katika tafsiri ya Al-Qurtubi ameleta hadithi kwamba mtume aliwahi kuwaapiza, Allahumma shdud wat'ataka ala Mudhar. Mtume aliwaapiza hawa watu wakapigwa na njaa mpaka ikafika daraja wakala mifupa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapelekea chakula. Almuhim, tunachotaka ukizungumza ni kuchukua neno mutmainnatan katika aya hii kwamba Mwenyezi Mungu alipoeleza utulivu wao watu wa Maka alitumia mustalah wa mutmainnatan. Na mustalah wa tatu ni as-sakina, tulivu. Mungu pia alitumia neno hili katika kuieleza tumanina ndani ya Qur'ani. Mungu alipozungumza vita vya Hunain, masahaba walipofika katika Hunain, wale maadui walijificha kando kando ya milima. Masahaba walipofika katika, yani katikati ya majabali, wale wakawatokezea wakawanyeshea vyembe mpaka masahaba wakachanganyikiwa, wakaanza kukimbia. Wakakimbia masahaba wengi wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kiwanja cha vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale masahaba iliwaingia hofu, na ilipokuwa imewaingia hofu, wahitaji kupata kitu ambacho kwamba kitawatuliza ili warudi kumhaminani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akaeleza, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin, Kisha akaiteremsha Mwenyezi Mungu sakina, ambao ni utulivu kwa mtume wake na kwa waumini. Yaani Mwenyezi Mungu aliingiza ndani ya nyoyo za waumini utulivu, akauondosha ule uoga. Kisha wa arsala junudan lam tarauha, akatuma majeshi ambayo masahaba hawakuyaona. Wale malaika walioteremshwa na Mwenyezi Mungu siku hiyo si kwa ajili ya kupigana, wao kazi yao ni kuzituliza nyoyo za waumini, kuzitia thabati ili wawe hawana uoga tena ndani ya nyoyo zao. Na kazi nyingine ya pili ni kuwatia uoga wale makafiri. Huu ni utulivu. Akawa masahaba wamerudi wakapigana, na kile kilichowababaisha mara ya kwanza hakikuwababaisha tena, kwa sababu wamepata utulivu kutoka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipozungumza Al-Hudaybiyah katika Suratul Fath, baada ya kwamba imekuja habari ya kwamba Sayyidina Uthman ashauliwa, Mtume ataka kufanya Bai'atur Ridwan, baadhi ya masahaba walianza kuingiwa na ile hofu. Mwenyezi Mungu akasema, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Masahaba wakaenda wakambai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bai'atur Ridwan, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliteremsha sakina na utulivu katika nyoyo zao. Hizi ni mustalahati tatu ambazo tumezitanguliza ili maudhui yetu tukieleza, tukitaja neno sakina au tukitaja neno tumaanina au tukitaja neno al-amnu, ifahamike kwamba hizi mustalahati tatu zafanya pamoja, zafanya kazi pamoja. Na wanazuoni watueleza kwamba hizi mustalahati tatu mahali zinapojulisha zimekaribiana, kwamba zote zalenga amani, kwa sababu zote zimeshirikiana katika utulivu wa nafsi na kukosekaniwa kubabaika. Lakini hizi mustalahati tatu zina daraja katika nguvu. Tunaposema tumaanina ni utulivu, tunaposema al-amnu ni utulivu, tunaposema as-sakina ni utulivu. Lakini al-amnu ni utulivu, utulivu ambao sio sawa na tumaanina, na tumaanina ni utulivu lakini sio sawa na as-sakina. Wasema as-sakina ndiyo daraja ya juu kabisa katika utulivu. Hakuna baada ya as-sakina utulivu. Huo ni ule utulivu mkubwa ambao Mwenyezi Mungu aueleza katika Qur'ani, aya tulizozitanguliza, kwamba sahaba yuko chini ya kivuli cha upanga, ahatarisha maisha yake na nafsi yake, lakini hana hofu yoyote, moyo wake umetulia. Hiyo ndio daraja ya juu kabisa katika utulivu. Ama tumaanina ni marhalatu wasat, ni marhala ya ukati na kati, imetoka katika al-amnu lakini haijafika katika as-sakina, iko hapa katikati. Na al-amnu watuambia ni aamu hadhihi al-alfadh, hizi matemko matatu al-amnu ndiyo iliyokusanya zaidi, kwa sababu tumaanina ama utulivu huanza kwenye al-amnu, kisha ukiongezeka huwa ni tumaanina, kisha ukiongezeka mpaka ukifika mwisho huwa ni as-sakina. Miongoni mwa wanazuoni waliozungumza katika sakina kwa mfumo wa mustalahati hizi, akiwemo al-Imamu Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, aeleza asema, as-sakinatu hiya at-tuma'ninatu wal-waqaru was-sukunu alladhi yunazziluhu Allahu fi qalbi 'abdihi 'inda ittirabihi min shiddati al-makhawifi fala yanza'iju ba'da dhalika lima yaridu alayhi wa yujibu lahu ziyadata al-imani wa quwwata al-yaqini wathabat. Asema sakina ni utulivu na upole ambao huteremsha Mwenyezi Mungu katika moyo wa mja wake Wakati amepatwa na jambo linalombabaisha, jambo la sampuli yoyote lambabaisha yule mja wake, Mwenyezi Mungu huteremsha utulivu ndani ya moyo wake ili asibabaishwe na kile kilichokuja kwa ajili ya kumbabaisha. Na sakina hiyo yamwajibishia yeye kuzidi imani yake. Ile sakina ikishashuka yamuongezea imani, na ushahidi ni katika aya liyazdadu imana maa imanihi wa quwwata alyaqini wathabat. Ikishashuka ile tumaanina, yule mja huwa imani yake imeongezeka na huwa ile yakini yake imekuwa na nguvu zaidi, na atakuwa na thabati zaidi katika lile tatizo lililomkumba. Al-Imamu al-Jurjani katika walioeleza pia maneno mafupi asema, as-sakinatu ma yajiduhu alqalbu min at-tuma'ninati 'inda tanazzuli al-ghaib wa hiya nurun fil qalbi yaskunu ila mushahidihi wa yatma'in. Sakina ni ule utulivu anaopata mtu katika moyo wake wakati inapoteremka ile al-ghaib. Al-ghaib ni ile nuru inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kukutuliza katika lile jambo ambalo kwamba limekukumba likakubabaisha likakutoa katika mwelekeo. Hizo ndio taarifati chache ambazo kwamba wanazuoni wetu wamejaribu kuieleza atumanina au asakina ama al-amnu katika vitabu vyao. Huo ni mukaddima ambao tumeutanguliza. Alfaslu al-awwal, kigawanyo cha kwanza, tutaeleza sababu inayomfikisha mtu katika utulivu. Tumefahamu kulingamana na maneno machache yaliyotangulia kwamba tumanina ni kitu gani. Ni ipi sababu ambayo itakufikisha wewe na wewe uwe utatulia ama utaipata ile atumanina? Wanazuoni wametaja sababu nyingi, lakini tutataja sababu moja kulingamana na muda, pia tusiwachoshe sana. Sababu iliyotajwa ambayo yazingatiwa ndio sababu kubwa zaidi ni al-imanu billahi ta'ala, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, waridha bihi, na kuridhika naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu, ukisharidhika na chochote anachokufanyia, kwamba Mungu hawezi kukufanyia wewe jambo ambalo lina madhara kwako, basi wewe umepata mlango mkubwa katika milango ya atumaanina, katika milango ya utulivu. Kwa hivyo yoyote aliyemwamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini na aliyemjua Mwenyezi Mungu sifa zake, itakuwa amemjua Mola ambaye kwamba ni Karim, itakuwa amemjua Mola ambaye kwamba ni Adhim, itakuwa amemjua Mola ambaye kwamba ni latifan biibadihi, ni mpole kwa waja wake. Kwa hivyo utakapomuomba Mwenyezi Mungu, madamu yeye ni mpole kwa waja wake na ni rahim kwa wao, basi itakuwa ni mwenye kukujibu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoieleza iman, ametaja hadithi moja nzuri sana ambayo imo katika Bukhari. Mtume atuambia, dhaqa ta'ma al-iman man radiya billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan. Amepata au ameionja tamu ya iman yule aliyemwamini Mungu, aliyemridhika Mwenyezi Mungu kuwa ni Mola wake, na akauridhikia Uislamu kwamba ndiyo dini yake, na akamridhika Mtume Muhammad kuwa ndiyo mtume wake. Twaweza kusema ta'ama al-imani aliyoitaja hapa Bwana Mtume ndiyo tumaanina, utulivu, kwamba yule aliyeviamini hivi vitu vitatu na akaridhika navyo ndiye peke yake atakayepata utulivu ndani ya ulimwengu wake.
na atakayepata utulivu katika akhira yake. Ndio maana Alimamu Sha'rawi rahimahullah katika maneno aliyozungumza aeleza asema, hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hampi taklifu mja yoyote mpaka amnadie kwa imani, amwamrishe kwanza aamini, kisha ndiye ampe ile hukma anataka kumpa. Mfano wa zile ayati utasikia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum kadha, ya ayyuhalladhina amanu, kisha Mungu yatoa amri au yatoa nahi. Ni kumaanisha kwamba maadamu Mwenyezi Mungu yataka imani kwako kwanza kabla ya kufanya chochote, ni kwamba anapokuamrisha usiulize hikma ya kuamrishwa wala usiulize hikma ya kukatazwa, isipokuwa uridhike kwamba maadamu ni Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nitafanya. Na ameleta mifano mizuri, akaleta mfano wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika ibada. Miongoni mwa ibada zinazofanyika katika haji ni istilamu al-hajar al-aswad, ni kulibusu lile al-hajar al-aswad. Sayyidina Umar alipofika katika al-hajar al-aswad akaliangalia lile jiwe, kisha akaliambia, mimi najua wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, haudhuru wala haunufaishi, lakini madamu nimemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akikubusu, na mimi nitakubusu. Kwa hivyo masahaba na wanafunzi waliokuwa zama za Mtume walifahamu imani kwamba madamu Mwenyezi Mungu ameamrisha, madamu Bwana Mtume amefanya, sisi hatutaki kujua hikma wala lolote, madamu ni Mungu amefanya tutafanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kutunadia kwa imani kwanza, twaambiwa Mwenyezi Mungu yatuandaa kuzikubali zile amri zake na yale makatazo yake bila ya kutafuta hikma yoyote. Na ndio maana Sayyidina Ali asema, lau kana ad-dinu birra'yi lakana asfala al-khuf au la bilmash. Lau ingekuwa dini unapoamrishwa jambo ni mpaka utumie akili, hili jambo nimeamrishwa, kuna hikima gani ndani ya hili jambo, nitapata nini kwenye hili jambo? Lau ingekuwa dini ya hukumiwa hivyo, kila unapoambiwa fanya ni mpaka ufikirie kwanza, basi ingekuwa kufuta chini ya hofu ni bora kuliko juu. Lakini masala haya alipoyaleta Mwenyezi Mungu hakukusudia yatuamrisha tufanye uswafi kwenye hofu, atuamrisha kwamba tujiandae kuyakubali maamrisho ya Mwenyezi Mungu hata kama kisisi twaona haiendani kiakili. Ndio Mungu akaweka sheria, hofu yafutwa wapi? Juu, na kukanyaga wakanyaga wapi? Chini. Na wewe chunguze ibada za haji. Mwenyezi Mungu ameamrisha tawaf, Mwenyezi Mungu ameamrisha ile rajmu, kurusha mawe. Na pale yule alhaj, yule mwenye kufanya hija amekwenda kwenye ile kurusha mawe, yarusha mawe huku yaitakidi kwamba hapa nampiga sheitani, hapa na kilaani kitendo kiovu alichokifanya sheitani kwa baba yetu Ibrahim. Na huku muumini hamuoni sheitani wala haoni hatari yoyote pale, lakini utaona watu wote wamedhalilika kwenye amri hii, waifanya warusha vijiwe pale moja mpaka vijiwe saba, na wala hakuna anayeuliza hikma, kwa sababu Waislamu wameelewa tunapoamrishwa na Mungu sisi tukubali kwamba amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hatutaki istifsari ya hukumu wala jambo lolote. Sisi tukubali maadamu imetoka kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa tufanye. Ndio ile tawafu wazunguka Safa na Marwa mara saba, ni kitendo kimefanywa na Bibi Hajar tangu miaka hiyo, lakini kila mwaka twafanya twafanya twafanya, kwa sababu twadhihirisha ile idhlali yetu kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba maadamu tumeridhika Mungu ni Mola wetu, tuko tayari kumtii kwa lolote. Kwa hivyo al-iman ndiyo msingi wa kwanza wa mtu anapokuwa nao aweza kuipata tumaanina katika moyo wake na sakina katika nafsi yake. Na Waislamu watafautiana katika daraja za imani.
Kadiri wanavyotofautiana katika daraja za imani ndivyo kadiri tumaanina zao zinavyotofautiana. Yaani kila yule ambao ana imani zaidi, utulivu wake katika moyo wake huwa ni zaidi. Kila yule ambaye ana imani yenye kushuka kidogo chache, utulivu wake Mwenyezi Mungu humpa kadiri ya imani yake. Mmoja katika wanazuoni wema Abdul Wahid ibn Zaid asema, aridha babullahi al-a'zam wa jannatu dunya wa mustarahu al-abidin. Kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mlango wa Mwenyezi Mungu mkubwa na ndiyo pepo ya dunia. Pepo ya dunia. Utashangaa ni pepo ya dunia vipi? Utajua ukisoma zile sira za wale watu waliotangulia. Mfano kama yule Khubayb ibn Adi. Khubayb ibn Adi aliwekwa katika msalaba asulubiwa. Amechukuliwa kidhulma katika kile kipote kilichochukuliwa kwa Bwana Mtume kwa lengo la kwenda sehemu fulani kufundisha watu Qur'ani. Walipofika njiani wakafanyiwa dhulma. Akachukuliwa miongoni mwao ni Khubayb. Alipofika asulubiwa, awaambia wale, nipeni ruhusa nswali raka mbili, akaswali. Kisha alipoletwa akawaambia, lau msingedhania mimi kirefusha sala naogopa hii kufa, basi swala ningeirefusha sana, lakini mimi siogopi kufa kwa sababu najijua niko katika haki. Alipokuwa auliwa akatoa maneno yake maarufu, lastu ubali in kutiltu musliman, mimi sijali, sina babaiko lolote wala hofu lolote nikiwa nitauliwa hali ya kuwa ni Muislamu na mkubali Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yale maneno yake marefu yameelezwa katika vitabu vya sira, kwa anayetaka akirudi atayaona na atafurahia zile athari ambazo kwamba zimetajwa, kuonesha kwamba kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesikia katika muhadhara uliotolewa juzi na ndugu yetu Said Salman kwamba kuonjwa haitokosekaniwa katika dunia, lazima tutaonjwa, ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Lakini ili uishi pepo katika dunia ni lazima uwe na aridha, lazima uridhike kwa yale yanayokupata. Ukiridhika utaishi hali ya kuwa una amani. Ukimsoma yule Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, ni katika walioshikwa mateka na mfalme wa Rum walipokwenda kupigana. Mfalme wa Rum alisikia namna Waislamu wanavyojitolea katika kujitolea nafsi zao katika kufa kwa ajili ya Uislamu, akaamua atawapa mtihani. Akamwambia Abdullah bin Hudhafa, kubali moja kati ya mambo mawili, ufe ama uwe Mkristo. Abdullah bin Hudhafa akasema siwezi. Akampa ardhi nyingine, akamwambia kama hautaki nitakuua. Akamwambia niko tayari kuua hewa Allah. Mfalme akaona wacha nifanye kitu nimbabaishe zaidi, akaamrishwa akafungwa kwenye msalaba. Kisha akamwamrisha yule jalada wake ili aweze kumlenga na chembe amuue. Yule jalada akamlenga na akaachilia kile chembe. Kumbe amezungumza naye kwa siri kwamba kile chembe alenge karibu na shingo yake. Kikawa hakikumpata. Bado Abdullah bin Hudhafa hakubabaika, akashukishwa, akaambiwa sasa leteni sufuria ya mafuta ya moto. Kabandikwa sufuria. Akaita wawili, akaambia ingieni. Wakaingia. Vitabu vyasema ile mujarrad ya kuingia tu nyama na mifupa zimetengana, ile mafuta yatokota. Akamwambia Abdullah bin Hudhafa, zamu yako sasa, nenda kaingie. Abdullah bin Hudhafa akenda, alipokaribia karibu na ile sufuria akatoa machozi akalia. Yule akatoa sauti, mregesheni, huenda ataregelea nyuma. Aliporudi akamuuliza, mbona walia, uko tayari kukubali kuwa Mkristo? Abdullah bin Hudhafa akamwambia, la, mimi lililoniliza sio hilo. Mimi nalia kwa sababu naingia kwenye hiki chungu, nafa peke yangu nafsi moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Natamani hizi nywele zangu mwili mzima. Abdullah bin Hudhafa ilikuwa na manywele mengi kwenye mwili. Natamani hizi manywele zote zilizoko kwenye mwili wangu Ziwe ni nafsi zote zaingia pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio aridha ambayo imeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walijifundisha mpaka wakawa nayo, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kupata mlango wa aridha billah. Katika maneno aliyozungumza alimamu Ibnul Qayyim alipotafsiri neno ile aya alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub, tulosomewa na qari wetu, asema tumaanina haiwezi kupatikaniwa popote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Huwezi kutafuta utulivu mahali popote kinyume na Mwenyezi Mungu kisha upate. Na akatuthibitishia kwamba lau utajaribu kutafuta utulivu mahali ambapo sio Mwenyezi Mungu na ikasadifu kwamba umeona wapata utulivu, ujue huo utulivu ni muzayafa, sio hakika, sio utulivu wa ukweli, na wakati wowote utakuondokea. Kwa hivyo mahali ambapo kwamba utapata utulivu wa kihakika wenye kudumu katika maisha yako ya dunia na akhera ni kwa Mwenyezi Mungu. Wa hadha la yataatta bi shay'in siwa Allahi ta'ala wa dhikrihi albatta, huwezi kupata utulivu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake na katika utajo wake ambao ni Al-Qur'ani. Wa amma ma adahu fatumaninatu ilayhi wa bihi ghururun wa thiqatu bihi ajzun qada Allahu ta'ala qada'an la maradda lahu. Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba utulivu haupatikani ila kwake peke yake. Kwa hivyo wewe hata useme utulivu utaupata kwa mke wako, hautaupata, itakuwa ni muzayafa huo utulivu. Hata ukasema wewe utulivu wako utaupata kwa senti nyingi utakazozimiliki, ni utulivu ambao ni muzayafa, hauwezi kudumu kwako wewe. Lau utasema utulivu wangu mimi ni mansib au ni cheo fulani au, hauwezi kudumu utulivu huo kwako wewe isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu asema yoyote ambaye kwamba atatafuta utulivu kinyume na kwake yeye, basi Mwenyezi Mungu atamnyoshea sihamul balaa, atampelekea vyembe vya balaa mpaka watu wajue kwamba utulivu haupatikani isipokuwa kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alfaslu alawwal, tumejua kwamba utulivu, sababu inayompa mtu utulivu ni al-imanu billahi. Twende katika faslu ya pili tuzungumze kiufupi, twende katika ya tatu ili tufunge muhadhara. Faslu ya pili ni wakati gani utajua moyo wako umetulia? Mata taarifu anna qalbaka mutmainnun, ni wakati gani utajua moyo wako una tumaanina? Sote twatamani, si ndio? Lakini kuna alama fulani za kujulisha wewe ni mutmain, na kuna alama ambazo zajulisha wewe sio mutmain, huna moyo uliotulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa mafuhumu ambazo zimekuja katika Qur'an, ataka wanadamu wote wanapoishi au jamii wanapoishi wasizame sana katika hamu na wasizame sana katika qalaq, kubabaika babaika, kwa sababu unapokuwa na hamu nyingi au unapokuwa na babaiko lenye kuvuka mipaka, hizi zitakuharibia mustakbali wako na zitakuharibia malengo yako mazuri ambayo yako mbele yako. Ili uweze kuhakikisha ndoto zako nzuri zilizoko mbele yako, ziwe za kidunia ama za kiakhera, ni lazima unapoielekea siku yako uielekee kwa albishir, ubashiri jambo zuri. Uielekee siku yako kwa faal, fali njema, utabiri kitu kizuri katika siku yako. Uielekee siku yako kwa amal, tamaa nzuri, matamanio mazuri. Unapokuwa kila unapoamka una bishrun na una fa'lun na una amalun, Hivi vitu vitatu vitakusaidia sana wewe katika kuyafikia malengo yako. Na lau hamu zitazidi mpaka zikupokonye hivi vitu vitatu, basi wewe huwezi kufanikiwa katika jambo lolote ambalo kwamba utaweza kulifanya. Kwa ajili hii, hamu au ghamu sio kitu madi, sio kitu ambacho chashikika, ni kitu ambacho kwamba kiko kwenye moyo ama kiko kwenye fikra za mtu. Lakini wakati mwingine hamu zawa zina uzito zaidi kwako wewe kuliko kubeba mizigo ile ya kawaida ambayo kwamba twaijua. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea jeshi lake, ametuandalia zawadi. Wakati mtu anapopatwa na babaiko ama anapopatwa na shida au anapopatwa na hamu mpaka ikawa imemfinika moyo wake, haioni kesho yake, yeye yaona leo ndiyo leo ishamalizika, imeisha. Mwenyezi Mungu amekuwekea kitu ambacho kwamba chaitwa at-tumanina. Kwa hivyo utaujua moyo wako ni mutmainnun wakati unaposhukiwa na balaa kubwa, na ukawa wewe utasimama na Mwenyezi Mungu bila ya kubabaika. Hapo utajua moyo wako ni mutmainnun. Utaujua moyo wako ni mutmainnun zinapokuwa balaa za kufuata kila upande, kila upande ukiangalia balaa zimekuelekea wewe, lakini ukaona moyo wako umetulia na bado watawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala haushtaki jambo lolote, basi ujue wewe moyo wako ni mutmainnun, umetulia. Kwa hivyo utaujua moyo wako ni mutmainnun wakati Mwenyezi Mungu anapokuonja na wewe ukawa umetawakal kwake na wala haukubabaika na jambo lolote. Na ndio maana miongoni mwa masomo makubwa ambayo kwamba twayasoma kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, twasoma alqalbul mutmain. Twasoma vitu vingi kwa Sayyidina Ibrahim, lakini miongoni mwa vitu ambavyo twasoma alqalbul mutmain. Na haya mambo ambayo nitayataja, wale waliotangulia kutoa muhadhara hapa waliyataja karibu yote, lakini waliyataja kulingamana na unwani za mihadhara yao. Lakini mimi pia nitayataja tena kushuhudisha kwamba kama kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam tumepata mafundisho mengine, lakini pia alqalbul mutmain au itminanul qalb twaisoma kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Soma alipompata Sayyidina Ismail kutoka kwa Sayyidatina Hajar. Mwenyezi Mungu alimwamrisha awapeleke Maka. Maka kipindi hicho ni ardhi ambayo kwamba ni muhisha, yatisha, yaogopesha, kwa sababu hakuna watu wanaoishi, ni ardhi tu mwitu. Sayyidina Ibrahim akawapeleka mpaka kule. Sayyidatina Hajar alipomwona Ibrahim amewaeka kisha yondoka kuacha taarifa zozote, akamuuliza ila man takiluna au ila man tatrukuna, watu wachana nani hapa? Sayyidatina Hajar hakukoma hapo, akamuuliza Sayyidina Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, Mungu amekuamrisha ufanye hivi? Ibrahim aliposema naam, Sayyidatina Hajar akasema idhan fadhhab, maadamu Mungu amekuamrisha wewe nenda, innahu la yudayyi'una au innahu lan yudayyi'ana, au kama ilivyoandikwa. Sayyidina Ibrahim amemsubiri mtoto kwa muda kama tunavyofahamu, akampata Ismail. Kibinadamu huyu baba atakuwa ni baba ambaye ana mapenzi makubwa sana kwa huyu kijana chake. Mwenyezi Mungu alipomwamrisha ampeleke Maka amwache huko, alimpeleka na akamwacha akageuza. Sasa tunapomshangaa Sayyidina Ibrahim tumaanina ya moyo wake, twashangaa zaidi kumwona mke wake pia amekubali istislam, Istislamu ambayo ni mutlaq, kujiachilia kwa Mwenyezi Mungu bila ya sababu yoyote wala kushtaki kitu chochote. Madamu Mungu amekuamrisha tuache, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna watu, ni mwituni. Kwa sababu wao nyoyo zao zilikuwa zina itminan na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata wanapopambana na mazito sampuli gani, wao madamu yatoka kwa Mwenyezi Mungu wako tayari. Tukieleza kisa hiki bila kusherehesha, mtu yoyote ambaye kwamba ni baba yajua maana mtoto, na mtu yoyote ambaye ni mume yajua maana ya mke, na mtu yoyote ambaye kwamba yawapenda hao wawili yajua maana ya kuwatupa mwituni bila chochote wala mtu yoyote. Na hii ni wakfu ya kwanza. Wakfu ya pili ni pale Sayyiduna Ibrahim alipotupwa katika moto. Sayyiduna Ibrahim amerushwa katika moto. Miongoni mwa riwaya zasema alipokuwa yuko juu ya hewa sasa yenda kutumbikia ndani ya moto, Jibril alikuja akamwambia, halaka min haja, una haja yoyote nikufanyie? Sayyidina Ibrahim akamwambia, inkana minka fala, ikiwa wewe ndio kunisaidia, lakini ikiwa ni kwa Mwenyezi Mungu mimi niko tayari. Hii ni istislamu ya pili ambayo tumeiona kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Mbali na kwamba atumbukizwa ndani ya moto, na huo moto ukiusoma kwenye vitabu ni moto mkubwa, uliwashwa kwa muda mrefu, ulitengezwa ukawa wavuma, watoa mvumo. Wakati huo ni wakati ambao kibinadamu wakubalika utoe dharura yoyote, hata kama ni urongo, ujisalimishe nafsi yako. Lakini Sayyidina Ibrahim yofuatwa na malakul wahi Jibril, yoambiwa, je, una haja yoyote? Amwambia fala. Hii ni kuonesha tumaanina kubwa aliyokuwa nayo. Mimi na wewe Muislamu lazima tujifundishe kwenye hizi ahadath. Mara ya tatu ama tukio la tatu ni pale katika kumchinja nani? Ismail. Na hiyo pia imeelezwa katika hutuba zilizotangulia, ndio maana sielezi sana. Katika kumchinja Ismail, Sayyidina Ismaili ameweka kisu, Sayyidina Ibrahim ameweka kisu kwenye shingo ya Sayyidina Ismail, yuamchinja ukweli, yuamchinja ukweli. Na ule wahi uliozungumzwa pale ni wahyu manami, ni wahi wa usingizi, hajadhihirikiwa na malaika amhakikishie, lakini madamu ni amri imetoka kwa Mungu, hata kama ni usingizi, na yeye ana aridha billahi katika moyo wake, alikubali kwenda kumchinja Sayyidina Ismail. Jamani, hapa twajifundisha sisi kwamba alqalbul mutmain sio pale unaposhukiwa na balaa peke yake. Alqalbul mutmain ni pale pia unapoamrishwa jambo lolote na Mwenyezi Mungu. Madamu anayekuamrisha ni Mungu, uko tayari kufanya. Na ndio pale tunaona masahaba katika vita vya Badru, utaona Mtume aliposema nani yataka kuinunua pepo miongoni mwenu? Kijana mmoja akasimama akasema, mimi ya Rasulullah. Alikuwa anatende wala akazitupa, akenda akapigana mpaka akafa, kwa ajili amesikia Mwenyezi Mungu mtu atapata radhi akifa pale. Sawa. Anas ibn Nadhir katika vita vya Uhud, masahaba wakimbia baada ile hazima, watu wakimbia warudi nyuma, yeye apasua watu enda mbele. Akashikwa na mmoja, Abu Talha, amwambia wewe wenda wapi? Akamwambia mimi nanusa harufu ya peponi huku, nyinyi mwaikimbia, mimi nainusa huku na mtakwenda. Na akenda akapigana akafa. Hizi ni tumanina, ili nyoyo zetu ziwe ni mutmainnun, ili tuwe na sisi ni miongoni mwa watu ambaye ni wenye mioyo iliyotulia. Ni sharti tuwe tunapoamrishwa na Mungu tusipime tunaloamrishwa kwa kupitia vipimo vya akili zetu. Tulipime tunaloamrishwa kwamba latoka kwa nani. Ndio pale Saidina Abubakar, wale Makureshi walipomjadili Mtume kuhusu Isra, wapimana akili, sisi tuenda mwezi mzima, Yeye ameenda kipande cha usiku, wakawa wapima zile kiakili kibinadamu. Abubakar alipoambiwa asema in kana qad qala faqad sadaqa, ikiwa amesema amesema ukweli. Yeye Saidina Abubakar hakuihukumu kadhia kwa vipimo vya kiakili, alipima kadhia kwa istislamun tamun min qalbihi. Hivyo ndivyo tunavyotakikaniwa kuwa katika itminan, au hapo ndio utakapojua moyo wako umetulia au haujatulia. Saidina Musa alipofika katika bahari, mbele yake ni bahari, nyuma yake Firaun. Watu wake wakamwambia inna la mudrakun. Sayyidina Musa akasema kalla inna ma'iya rabbi, mimi ninaye Mola wangu. Kuonesha hata alipoiona ile hatari kwa macho yake mwenyewe, hajui ataenda wapi mbele yake, na hawezi kujikinga kutokamana na Firauni kulingana na jeshi kubwa analokuja nalo, lakini bado moyo wake haujababaika. Sayyiduna Musa alayhi salam, hadha huwa al-itminan. Na ukimsoma Mtume Muhammad, hadith wala haraj. Kija ukimsoma Bwana Mtume, wewe zungumza tu kuhusu itminani yake alipokuwa katika gharu Hira, gharu Thawr, alipokuwa yakimbia kwenda Madina, wale Makureshi walipokuja, ile pango liko wazi kabisa. Sayyidina Abubakar yawaona, asema lau mmoja angeangalia chini angetuona, lakini Mtume amwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allah maana. Wakati kule Maka ametolewa ngamia 100 kama zawadi ya kumleta nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni mifano ambazo zadhihirisha itminanul qalbi walizokuwa nao mabwana hawa, na yathibitisha kwamba ili ujue moyo wako ni mutmainun, uangalie unapojiwa na tatizo lolote la kimaisha au la kidunia, je, moyo wako wababaika sampuli gani? Au waridhika kwamba maadamu limetoka kwa Mungu niko tayari kulibeba? Utajijua itminani yako iko kiasi gani kwenye moyo wako. Utaujua moyo wako una utulivu pale unapoamrishwa kitu na Mwenyezi Mungu, ukawa una wasiwasi, ambia kuvuta sigara haifai, kuna madhara, ni haramu. Waanza kufikiria leta aya, leta hadithi sahihi, au ukaleta hoja zingine kumaanisha kwamba lau utaambiwa hata Mungu amekataza bado una mushkil. Lakini masahaba walipoambiwa tembo limeharamishwa, hapo hapo walimwaga. Hawakuangalia tumezoea ya Rasulullah, twapenda. Anas asema wengine ilikuwa washene ni wa kikombe wanataka kunywa, yeye ndo ilikuwa ndo nadimu hiyo siku, yuwatilia tembo wale masahaba. Iliposikia munadi watangaza nje, tembo limeharamishwa, ala hurrimatil khamr, asema wale walioweka kikombe hapo wakashukisha hapo hapo. Hawakutaka kuhakikisha habari ni ukweli yatoka kwa mtume hiyo, ni ukweli, ni Mungu amesema. Walishukisha wakamwaga. Hiyo ndio istislamu ambayo yazungumzwa katika alqalbul mutmain ama istislam tam. Wale masahaba ukiwasoma katika Khaibar walikuwa na njaa na njaa mpaka wakachinja punda, wakawa wamempika kwenye sufuria ya tokota uko karibu kuiva, yani ukikaa kwenye upepo ile harufu ikipiga ile sufuria, upepo wa nyama waja kwako. Watu wana njaa. Mtume yaleta hadithi, punda wameharamishwa. Wallahi masahaba walimwaga nyama zote bila ya kuhoji. Hii ndio itminanul qalbi ambayo kwamba alikuwa nayo Saidina Ibrahim na ambayo tutazungumziwa, na mifano ni mingi. Tumalize kipande cha mwisho. Kipande cha mwisho ni mauqif ya Saidina Ibrahim pale alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, qala walam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Mauqif ya Saidina Ibrahim katika hii aya ni vipi? Kwa sababu yahusiana na masala ya itminani vile vile. Aya hii wako baadhi waliofahamu kwamba Mtume Ibrahim Alimwambia Mwenyezi Mungu, nioneshe ukihuisha wahuisha vipi, kwamba amemaanisha anashaka. Lakini wanazuoni wetu Mwenyezi Mungu awarehemu wameeleza vizuri hii tuhuma na wakaijibu zaidi. Ukitaka istifsari zaidi utarudi mwenyewe katika tafasiri, lakini miongoni mwa maimamu walioeleza vizuri ni alimamu Sha'rawi katika tafsiri ya hii aya, ameeleza kwamba Sayyidina Ibrahim amekusudia, hakukusudia yataka kuamini ihya, amemaanisha kaifia, amuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe. Yeye kuamini tayari ashaamini. Na ukisoma aya mbili nyuma kabla hii aya katika Suratul Baqara utaona Sayyidina Ibrahim yuamhoji Namrud, yuambia Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yuahuisha na yuafisha, na aya zikaendelea mpaka ikaelezwa aya ya yule mtu man marra ala qarya, ikaelezwa ndio ikaja hii aya. Kwa hivyo huku nyuma tayari yathibitisha kwamba Ibrahim ilikuwa hana shaka na ufufuaji wa Mwenyezi Mungu. Lakini wanazuoni watuambia Sayyidina Ibrahim alikuwa ataka ile ainul yaqin, ile ilmu yaqini tayari anayo, ashathibitisha na ashayakinisha, lakini yataka ainul yaqini aone. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipojua Ibrahim yataka kuona na kuthibitisha, akampa amalia ambayo kwamba ni ya kuona. Akamwambia chukua ndege wale na wale, kusanye sehemu moja, vuruge vuruge, kisha utuanishe, kisha uite. Na Sayyidina Ibrahim akafanya, akatoa ile shaka yake, akapata ile tumaanina yake ambayo kwamba amekusudia. Kisha Mtume alipoeleza kadhia hii ya Sayyidina Ibrahim katika hadithi ambayo iko katika Sahih al-Bukhari, Mtume asema nahnu ahaqu bishakki min Ibrahima idh qala rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, mpaka mwisho. Sisi tuna haki zaidi kuwa ni wenye shaka kumliko nani? Sayyidina Ibrahim alipomwambia Mungu amuoneshe vile anavyohuisha. Kisha akaendelea, wayarhamullahu Lutan, Mungu amrehemu Mtume Lut, laqad kana yawi ila rukni shadid walau labithtu fi sijni tula ma labitha Yusuf la ajabtu da'iya. Hizi hadithi ama haya maneno ili uyafahamu ni lazima urudi kwa wanazuoni wamesherehesha vipi, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi ukizisoma kama huna ilmu yaweza kutilia shaka, kwani kuna baadhi ya mitume ni wabora kumliko Mtume Muhammad. Lakini ukirudi na ukitafuta kwenye vitabu utaona wanazuoni wamefanyaje, wamezijibu zile hadithi zote. Miongoni mwa hadithi ni hii, nahnu ahaqu bishaki min Ibrahim, na imeelezwa tu kikawaida kwamba mtume amaanisha maadamu hakuna Muislamu yoyote ambaye kwamba atatia fikra kwamba Mtume Muhammad atamtilia shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Saidina Ibrahim ni zaidi. Ikiwa hakuna mtu atamuona kwamba Mtume Muhammad aweza kuwa na shaka, yeye ndo aliyotuletea imani, basi na Mtume Ibrahim hawezi kuwa na shaka. Ndio makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na rukuni shadid aliyotaja kwa Mtume Lut ni kwamba Mtume Lut ilikuwa arudi kwa Mwenyezi Mungu, akipata na tatizo amregelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleza kwamba lau ningeketi mimi kwenye jela kama alivyoketi Saidina Yusuf, ningemjibu yule aliyotumwa na mfalme. Kuna wale watu wawili walioota, kisha mmoja akatoka akaenda kwa mfalme akamweleza mfalme kuhusu Saidina Yusuf, akatuma yule mtume aje amtoe Saidina Yusuf. Alipokuja Saidina Yusuf akamwambia kwanza akawaulize wanawake. Ni habari ambazo sio mahala pake. Almuhimu, mtume aeleza kwamba lau ningekuwa ni mimi kwa kipindi kile, basi mimi ningetoka tu bila sharti yoyote. Haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwapa hawa mitume sifa mbaya au yajithibitishia yeye ubaya. Hakumaanisha hivyo. Haya ni maneno maarufu ambayo katika balagha kuna mlango waitwa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamm. Katika milango ya balagha ni ta'kidul madhi, kukokoteza sifa kwa kitu ambacho kama chafanana na kutukana hivi.
Chafanana na kutukana, lakini ni mfano tuseme Ustadh Muhammad hana aibu yoyote, lakini ni fasaha sana. Kambe mtu ataelewa wataka kuzungumza kitu fulani kibaya kumhusu mdiri wetu, lakini wathibitisha fulani Sheikh Salman si bakhili, lakini yapenda kutoa sana. Hiyo ni asaliba ambazo kwamba hata katika Qurani Mwenyezi Mungu amezitaja, la yasmauna fiha laghwan illa salaman, hawatusikia ndani yake upuzi wowote isipokuwa watasikia maneno mazuri mazuri. Kwa hivyo ni asaliba ambazo lau tutajitahidi kusoma na kutwalii vizuri, tutazifahamu na zitatusaidia katika kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndiyo mwisho wa muhadhara wetu. Natarajia muhadhara huu umeninufaisha mimi niliyezungumza, na pia Mwenyezi Mungu ajalie uingie katika vifua vya wasikilizaji. Ikiwa tumekosea ni mahala pake, na mdhiri wetu bila shaka ametusikiliza, ataturekebisha, na mtuombee msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tumepata basi ni fadhila zao mashekhe zetu. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka katika umri na awazidishie ukunjufu katika ilmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama ada yetu ni kutangaza muhadhara ambao utakuwa kesho. Kesho tutakuwa na fadilatu Sheikh Muhammad Sheikh Mahmud Abdullah An-Naufali, ikiwa atakuwa akituzungumzia kaifa nastathmiru awqatana, vipi tutazizalisha matunda nyakati zetu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na nyakati ama watakuwa na wasaa wa kukaa kumsikiliza shekhe letu, basi kesho baada dhuhuri inshallah tutakuwa na fadilatu Sheikh Mahmud Abdullah An-Naufali. Chairman, tilie dua.
Fatiha.